Mchezo wa kwanza Yanga aliweza kupata matokeo ya magoli 5 kwa KMC, na leo ni mchezo wake wa pili dhidi ya JKT Tanzania. Mbele yako ni mwanadada huyu, atatubariki jina lake na kubwa zaidi tutazungumza naye yeye, tathmini yake ya mchezo anaionaje? Kweli Yanga anakwenda kupata ushindi wa magoli 5 mengine? Dada kwema,
Kwema, habari?
mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Kwa wale ambao wanakutazama alafu hawakufahamu, huenda wanatamani wajue kwamba namtazama nani.
Mimi naitwa Ana, ni shabiki mkubwa wa Yanga na nampenda sana Aucho.
Napenda sana Aucho.
Sana, na nimekuja special kwa ajili ya kumwangalia sana.
Daktari. Kitu gani ambacho Aucho ambacho kimekufanya umpende sana, au jambo gani ambalo alishawahi kulifanya ambalo kwako wewe ndo sababu ya kufanya wewe umpende zaidi?
Napenda tu pale kati anavyopachafua. Yaani ni anapachafua ni balaa, yaani da. Yaani hapiti mtu kizembezembe pale.
Aucho huyo.
Ehe, na ndio maana nampenda.
Kikosi cha Yanga kikipangwa bila ya Aucho kuwepo, huwa unajisikiaje?
Da, najisikia vibaya, sio siri kwa kweli. Yaani nina kipicha chake fulani hivi. Kila ninapoenda ninacho, sema leo tu ndo sijabeba, lakini nikienda huku ninacho, nikienda huku ninacho, yaani nampenda sana.
Ushawahi kukutana naye labda kupiga naye picha, kumwambia jinsi vile unaweza kumpenda?
Na sijawahi.
Kukutana naye utamwambia nini?
Yaani nitampa kwanza hongera yake kwa kazi anayoifanya, alafu nitamwambia aendeleze, yani aendelee na ile kazi anayoifanya, yani aendelee kuchafua.
Sawa, hii ni Yanga ya msimu 2023 2024, Yanga ambayo washabiki wengi mnafika asubuhi na mapema kwenye uwanja kabla mchezo kuchezwa. Mchezo ndio saa 1 za jioni, lakini nyinyi mnafika mapema. Unahisi Yanga hii na Yanga zilizopita tofauti ipo wapi?
Aisee, utofauti wa Yanga hii, Yanga hii ni ya moto sana. Kwanza yani wakishaingia pale kati, yani hawakati pumzi, ni mpela mpela dakika zote 90. Yani Yanga hii aisee, iko vizuri sana. Yanga ile iliyopita walikuwa wanacheza kipindi cha kwanza kidogo wana drop, lakini wakiingia kipindi cha pili walikuwa wanakiwasha, lakini Yanga hii ni dakika zote 90, yani mwanzo mwisho.
Kwa matokeo ambayo Yanga ameshawahi kupata mwanzoni, ama mchezo wa leo unahisi labda JKT anakwenda kufunga goli ngapi? Ama wewe Yanga unakwenda kufunga goli ngapi?
Kwa kufungwa kwa kweli watusamee kidogo, ila kwa matokeo 5 kama kawaida, na kidogo zinaweza zikazidi.
5.
Kidogo zinaweza zikazidi. Yani 5 kama kawaida na kidogo zinaweza zikazidi.
Ina maana JKT, ubora wa JKT umemlinganisha na KMC na yule Asas mpaka useme 5.
Bwana wewe, kwa Yanga hii watu wache kidogo bwana, 5 na kuendelea zinawahusu.
Hivi kwa Yanga hii ukikutana na nani kidogo atakuwa na kikwazo? Mtakuwa na kikwazo.
Kwa Yanga hii amna bwana. Yani amna.
Yefu.
Amna. Wewe.
Yefu.
Walituotea tu.
Ukikutana na Simba.
Hapana. Simba hii? So kweli.
Simba ya Baleke.
So kweli. Yani ile hata ile Yanga ya jamii ile uliona mwenyewe dakika 90 zile tulivyowapelekea.
Simba kina Chama.
Sema penalti azinda mwenyewe. Lakini dakika 90
Ulimi uliwatoka.
walizisoma.
Sio nyinyi kwamba na ulimi uliwatoka.
Sio kweli. Hapana, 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 hapana. Yani hata walivyoenda kulala walisema tu do, hii Yanga hii sio ya kipolepole. Sema tu ndio hivyo, penalti hazina mwenyewe, lakini kwa dakika 90 kweli zilikuwa nzuri, ila tuliwapelekea mziki.
Sawa, baada ya kucheza michezo ya awali kwenye michezo hii ya kimataifa, Yanga anakwenda kucheza na El Merreikh. Wewe mchezo unaotazama vipi kwanza?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi kwetu ushindi kawaida, na tunawaombea waende wakapate ushindi huko na kwenda, lakini ushindi lazima.
Hiyo kawaida inasababishwa nini?
Kikosi na kocha baba, kikosi.
Kwamba Yanga ndio mmesajili kuliko wote.
Kusajili kila mmoja kasajili, lakini kila mmoja na ubora wake. Kila mmoja bwana wewe. Ile nini bleach, ile bleach unamjua yule mzee wa bleach?
Nani huyo?
Unaona pako na pako.
Pacome Zouzoua.
Kikosi kipo baba, kikosi kipo.
Kwa hiyo kuna unahisi leo JKT inakwenda kufunga goli ngapi?
Yaani JKT mimi nimekuambia, yani kuanzia yani 5 tunaweza tukaongeza kidogo zikawa hata 6 hata 7 kidogo. Yes, 5 6 7.
Kwa jinsi ambavyo msimu ulivyoanza unaweza kuona kwamba Yanga kamfunga mtu goli 5-5. Ile mechi yake ya pili, unaona ligi itakuwa ni ugumu kiasi gani kwa upande wenu?
Ligi itakuwa ngumu kwa sababu kila timu wamesajili. Ligi itakuwa ngumu, lakini kwa upande wetu itakuwa ya kawaida, sio ngumu ile sana, yani itakuwa tu ya kawaida kwa ajili ya kikosi chetu tunakiamini.
Unajua tangu tuanze kuzungumza umekuwa ni mtu ambaye unajivunia sana Yanga.
Hivi ni kweli Yanga ina sifa hizo?
Yani tena, yani sio sifa, ina sifa na sifa tena. Yani sana. Yani kikosi tunacho. Kikosi tunacho, kocha tunaye, viongozi tunao. Kwa hiyo tunajisifia kwa hilo.
Mathalan ungejua wa viatu vya kocha Gamondi, labda pendekeza wachezaji ambao ungetamani leo waanze kwenye kikosi cha Yanga. Tuanze na Diarra ama Msheli?
Tuanze na Diarra.
Tuanze na Diarra.
Diarra lazima kitu cha kwanza pale golini.
Diarra pale golini pale.
Diarra. Afizi, yani Afizi kosa.
Konkoni.
Da, Afizi.
Wanasema kama ni dhaifu dhaifu.
Wangu simwacha. Mechi yake ya ngapi bwana? Mechi zilizopita tulimuona dakika ngapi ngapi hizi? Hii mechi iliyofuata hii tumemwona kipindi cha kwanza. Yuko vizuri, yuko vizuri. Kocha akiendelea kumwamini atakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo Aucho wangu asimwache pale katikati, yani da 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 da.
Kwa hiyo ni Diarra, Konkoni, Aucho, Mudathiri, yes.
Aucho, muda. Kuna huyo Pacome, Pacome.
Kome.
Kuna Yao Yao,
Yao.
Kuna Maxi, kuna Mwamnyeto, kuna Baka mtu na nusu.
Baka mtu na nusu. Mzanzibari huyo.
Wengine hao malizia wewe.
Hiyo ndo Yanga ambayo anakwenda kucheza goli ngapi?
Hiyo kwanzia 5, 6, 7. Yaani tumepunguza sana 4, lakini kwenye 5 6 hapo tunapata.
Mchezo uliopita alisikika afisa habari wa klabu ya Yanga Hari Shabani Kamwe alisema ikiwezekana hii Chamazi Complex ingeitwa Yanga Complex. Wewe unasemaje?
Ni kweli kwa sababu Chamazi ana mashindano gani ya kimataifa sasa? Ya kwenye ligi tu abaki, lakini kimataifa hayupo. Kwa hiyo kama kimataifa hayupo, sisi tunaotumia uwanja huu kama Yanga inatakiwa itwe Yanga Complex, sio uongo, hajakosea.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa washabiki wa Yanga ambao wapo majumbani hadi muda huu?
Mimi nawaomba tu mashabiki wa Yanga waliokuwa majumbani, jamani wasogee, mida ndio hii, tuje tushangilie timu yetu, timu yetu iko vizuri, tuje tuone wachezaji wetu.
Na wafumbue macho wengi kwa habari ya mpira katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo watu wote wenye harakati mbalimbali za kuiwezesha timu yao Yanga wafanye mambo ya mapema, sio unakuja baadaye umechelewa, unaanza kulaumu watu, umekosa hapa kukaa, unaanza kulaumu watu, tiketi yako sijui kitu gani, unaanza kulaumu watu sijui. Mambo yafanyike mapema. Sasa ukiangalia Yanga ina tabia ya kuwafunga watu mapema. Yaani inafunga mpaka inatia raha jinsi inavyofunga. Kwa upande wa pili inakera. Ni mapema, haiwachagi hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba na waliofungwa na Yanga kwa mapema, kwa nyakati za mapema na mechi za awali hizi, wasishangae kutakuwa na wengine pia watafungwa kwa mechi zinazofuata. Kama huyu leo naye atafungwa kama wengine. Ukiniuliza idadi ya magoli yake, sipendi kutaja magoli. Mzigo wake tutampatia hapo uwanjani, nyenyewe mtaona. Unaona, kingine niongeze kwamba wana kawaida watu kufikiri kwamba sisi mbio zetu hizi za sakafuni. Yanga haina mbio za sakafuni. Waulizeni kombe la shirikisho.